Akina mama 410,000 wamekuwa wakipoteza maisha kila mwaka kutokana na matatizo ya uzazi, vifo ambavyo vingeweza kuzuilika kama huduma stahiki na rafiki zingetolewa kwa akina mama hao. Tupate taarifa zaidi.
Vifo hivyo husababishwa ama na PPH, ambapo ni utokwaji wa damu nyingi wakati wa kujifungua. Hii ni kutokana na kukosekana kwa dawa ya miso katika vituo vya afya licha ya kusajiliwa kutumika kwa dawa hiyo. Akiongea jijini Dar es Salaam pembeni mwa tamasha la jinsia lililoandaliwa na mtandao wa jinsia Tanzania TGNP katika viunga vya mtandao huo, mratibu wa asasi ya kiraia ya WPC ya mkoani Mwanza Martha Jerome amesema kama sheria na sera zinazotungwa zitasimamiwa na wahudumu wa afya kutoa huduma rafiki kwa akina mama wakati wa ujauzito na kujifungua, kuna uwezekano mkubwa wa kupunguza vifo vitokanavyo na masuala ya uzazi.
Haya mambo ni kama vichocheo, watu wakiweza kuvifuatilia, elimu ikatolewa, sheria zikaja na mabadiliko ya kupinga ndoa za utotoni, lakini watu wakatokana na ile mitazamo ya kusema wazazi hawezi kuongea na watoto, basi tunahakikisha kwamba swala zima la afya ya uzazi linaweza kuboreka.
Ameongeza kuwa sheria ya ndoa bado ni kandamizi kwa kuruhusu mtoto wa miaka 15 kuolewa kwa idhini ya wazazi ikiwa vina vyake vya uzazi havina uwezo wa kubeba ujauzito. Toka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga.